Hukuzaliwa na lako jina hata vazi mwilini. Leo hii ya nini makundi makundi katika dini? Anasema muumba mbingu na ardhi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Kwa yakini umma wenu huu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu, kwa hivyo niabuduni, wala sio umwabudu shekhe au imam au tajiri au raisi, isipokuwa niabuduni mimi ambaye ni huyo Mola muumba mbingu na ardhi, mmoja kwa ulimwengu. Na kwa maana hiyo ni kwamba kitambulisho chako wewe sio Sunni, wala kitambulisho chake yeye sio Ibadhi, wala kitambulisho changu mimi sio Shia, isipokuwa kitambulisho chetu sisi tunakipata katika mwongozo wa Allah muumba mbingu na ardhi, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kwa yakini umma wenu huu ni umma wenu mmoja. Kwa maana hiyo kitambulisho chetu sisi ni umoja katika umma huu na katika dini yetu hii. Wala haijawa kusoma itikadi za watu fulani ni sababu ya mimi na wewe kuwa mahakimu na kusema ya kwamba wewe uko katika makosa na wewe uko katika usahihi. Hakika wewe kama Muislamu kwa kusema maneno hayo hakika unakosea, kwani hakuna astahiki au apasaye kusema maneno hayo isipokuwa ni yeye pekee muumba mbingu na ardhi, mwenye uwezo na mwenye stahiki ya kusema wewe uko katika makosa na wewe uko katika usahihi. Isipokuwa tunazisoma itikadi hizi ili tupate kujua ni yapi ambayo tunahitilafiana, kila mmoja aweze kumpa ihtiramu, aweze kumpa heshima mwenzake, na tutengeneze umoja huu katika dini yetu, katika umma wetu huu. Kwa maana hiyo tushikamane na kile ambacho kinatuwajibikia sisi, ambacho ni kutengeneza umoja baina yetu na wala sio kingine tofauti na hicho. Na kitambulisho hiki kinabainika pale ambapo leo hii mimi na wewe na yoyote yule katika umma huu hakuna kigezo ambaye anapaswa kufatwa au ambaye tunamfuata isipokuwa mtume huyo mmoja ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wala hatuna kitabu tukisomacho kwa sote na kukifuata isipokuwa ni kitabu hicho ambacho ni Qur'ani tukufu. Na vile vile leo hii ni wenye kufunga safari na kuelekea katika nyumba hiyo tukufu kwa ajili ya kujinyekeza kwake muumba mbingu na ardhi, naye nyumba hiyo ambayo ni Al-Kaaba. Na haya yote ni yenye kutukusanya sisi Waislamu. Kwa nini tushughulike na yale yenye kutuchanganisha machache yake na tuache haya mengi yenye kutuunganisha enyi sisi Waislamu? Vile vile ukosekanapo umoja baina yetu sisi Waislamu ndio chanzo cha kuharibikiwa kwetu, ndio chanzo cha kugombana na kutengana kwetu, na hili ndilo lengo la hao maadui dhidi yetu sisi Waislamu. Hivyo kwa hili tuwe makini na tuzinduke kwa haraka sana, kwani bila ya hivyo hakika tutamalizika sisi kwa wenyewe. Na bila kusahau ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha umma, toka kutumwa kwake na kuwa mtume, hakika hajaweza kusalimika na vicheko vya watu, dhihaki za watu au kejeli za watu, isipokuwa ni kipi alichoambiwa na Allahu mtukufu. Aliambiwa maneno haya kutokana na yale yanayomkabili, akamwambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, shikamana na kusamehe na amrisha mema na wapuuze au najitenge na hao wajinga. Hivyo haya sisi ndio yanayotakikana kwa hao maadui zetu. Juu yetu sisi kushikamana na msamaha, juu yetu sisi kuamrisha mema, na vile vile ni juu yetu sisi kuwapuuza hao wajinga wenye kutaka kuleta mfarakano, wenye kutaka kuleta ugomvi na mtengano baina yetu sisi Waislamu. Kwa maana hiyo kitambulisho chetu sisi sio makabila, kitambulisho chetu sisi sio madhehebu wala makundi. Ummatukum ummatun wahida, umma wenu huu ni umma mmoja. Tushikamane na umoja huu ambao ni umoja wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kukifata kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tushikamane mikono yetu tuelekezane peponi na wala sio kutengana na tukatekelezana motoni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faidika na Mawaidha Online TV.